Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye hii channel yako pendwa ya Mnyasa Media. Leo tumetulia hapa, tumekutana tujadili kidogo juu ya swala zima la mechi zilizofanyika jana, mechi za CAF Champions League. Tumeona Young Africans wakitolewa kule Afrika Kusini, vile vile tumeona Simba Sports Club wakitolewa kule Misri na Al Ahly. Habari za jioni.
Habari za jioni nzuri, sije zako.
Salama bwana. Jana vipi? Jana ndo shughuli ya mapipa kule Misri na kule Afrika Kusini ilikuwaje?
Jana ilikuwepo michuano miwili. Ilikuwa mechi ya saa 3 ambayo ni Young Africans na Mamelodi Sundowns na mechi ya saa 5 Simba Al Ahly. Niseme tu ndo matokeo.
Ndo matokeo ya kikatili kwenye soka ama ubabaishaji tu ulifanyika kule Afrika Kusini?
Afrika Kusini unaweza ukasema ubabaishaji au sio ubabaishaji, kwa sababu wachambuzi wengi, wapenzi wanasema kwamba Yanga alipata goli ambalo refari alikataa.
Ni lile lilikuwa goli kweli au basi tu watu wanajaribu kusambaza habari za uzushi kwenye mitandao?
TV ya Azam imeonyesha ile goli. Kisheria mpira ukigusa nje ya mstari au ndani ya mstari ni goli. Lakini referee assistant VAR imekataa. Ina maana teknolojia imekataa goli, lakini TV Azam imeonyesha goli.
Lakini pale hatujaonyesha kwamba mpira haujaonyeshwa wala teknolojia ya VAR haijatumika kama uwanjani, kama vile VAR hakuna. Mimi naona kama Young Africans wamedhulumiwa goli lao la waziwazi.
Referee alikuwa anasema VAR ya uwanjani na changamoto, ila alikuwa anawasiliana yeye na newsroom na ndani kwenye VAR. Kwa hiyo ile pale uwanjani ile unaenda unaiangalia ilikuwa ina shida. Lakini VAR ya ndani, mawasiliano ya refari wa uwanjani na refari wa kwenye VAR walikuwa wanawasiliana vizuri. Ina maana wale alitulia kimya ili kusikia kule newsroom kule wanasema nini. Walivyompa taarifa hilo sio goli, ndio akalikataa ile goli.
Wewe una maoni gani? Wewe uliangalia ule mpira?
Mpira nimeangalia mpaka mwisho.
Unavyoona lilikuwa goli halali ama halikuwa goli?
Kwa mimi nilivyoangalia TV ya Azam lile ni goli.
Goli.
Nilivyoangalia TV ya Azam lile ni goli. Hapo ni teknolojia ndio imefanya maamuzi. Teknolojia kwa sababu teknolojia inajua zaidi. Teknolojia ndio imekataa. Lakini kwa mpira, kwa TV naangalia mpira kama mpira, nimeona lile ni goli, lakini kwa teknolojia ya VAR imekataa lile sio goli.
Twende kule Cairo kule nchini Misri. Tumeona Simba wanashindwa kutakata mbele ya wababe wa Afrika Al Ahly, wanapigwa bao 2 na kufanya aggregate jumla ya goli 3-0. Hapo unaizungumzia Simba alifeli wapi?
Huo ndio umuhimu wa kupata wachezaji wazuri. Kwa sababu wale Al Ahly wenzetu wamewekeza kwenye usajili. Wana usajili wa bilioni kwenda juu. Simba wana usajili wa milioni 30, milioni 15. Hii ni changamoto sana. Huwezi kuingia nusu finali au kuchukua ubingwa wa Afrika kwa wachezaji wa kiwango kile cha chini.
Manake hapo nataka kuniambia kwamba Simba wameyakanyaga wenyewe.
Al Ahly ni timu kubwa. Hata hiyo mfano mwaka jana kwenye ile michuano ya AFL wametoka huko goli 2-2, kule kwao goli 1-1, si ndio? Wakapita wao. Ile yote wao walikuwa na mistake kwenye timu yao wale Waarabu. Lakini wameangalia na wale Waarabu kila wanapoenda hatua wanabadilika kutoka na hatua wanazokwenda. Ila wakianza waweza wakaanza slow slow, ila wakishakwenda sasa tunakwenda hatua ya robo kutafuta nusu, huwa wanabadilika, vile viwango vya wachezaji wao kwa ubora vinaonekana.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, tuko hapa tunajadili juu ya swala zima la kandanda ambapo Young Africans wametupwa nje ya mashindano ya CAF Champions League na watani zao Simba Sports Club vile vile wao na wenyewe wamepata kitu kizito kule nchini Misri kule uwanja wa Cairo wamepigwa na kitu kizito kichwani, wametolewa kwenye mashindano ya CAF Champions League quarter final. Sasa watu wengi wanapiga kelele, Simba inaishia robo finali, wanaitwa makarobo. Mwaka robo, yani kila kifika hatua robo finali waende nusu finali wanatolewa. Hii ni robo finali na ishuhudia ni ya 4 mfululizo kwa upande wa CAF Champions League, na upande wa Confederation Cup wao wameshacheza robo finali mara moja, lakini walishindwa kuvuka kwenda hatua ya nusu finali. Simba wanafeli wapi?
Kama ninavyokuambia, Simba wanakofeli ni sehemu ndogo tu pale mbele. Ukiangalia mechi ya Al Ahly ya nyumbani walitoka bila bila. Simba walizidi Al Ahly kila kitu. Kwa kupiga mashuti, Ball possession na vitu vidogo vidogo vinamwazidi Simba. Hata mechi ya jana Simba walizidi pia Al Ahly kuanzia half time mpaka mwisho wa mpira. Ina maana kuna vitu vidogo Simba atakuwa viweke sawa. Ndio maana nikasema tunahitaji tufanye usajili wenye gharama. Tusiogope kusajili watu, kuvunja mikataba. Mchezaji mzuri tulikuwa uvunje mkataba. Siku zote vunja mkataba, chukua mchezaji mzuri sokoni, tia uwanjani, katafute nusu finali.
Una uhakika kama Simba wanaweza kwenda pale Mamelodi Sundowns kwenda kuvunja mkataba wa Mokoena ama mkataba wa Shalulile au wa Mvala? Simba wanaweza kafanya hivyo?
Sio lazima uende South Africa. Unaweza kwenda hata nani, unaweza kwenda Cameroon, unaweza ukaenda Morocco, kama vile Lucky Ladies tumevunja mkataba kwake, tumemchukua. Kwa hiyo hata wapo wengine wa kuvunja mikataba, lakini vunja mkataba mchezaji mwenye kiwango cha juu hawezi kuja pale kukaa benchi, aje aperform. Mchezaji yote ukivunja mkataba wake anaanza mechi. Mfano leo ukimchukua Cristiano Ronaldo, hawezi kukaa benchi kwenye timu. Umeona amechukua na Al Nassr, hajakaa benchi hata siku moja. Labda anaumwa, lakini akiwa mzima Ronaldo anacheza mwanzo mwisho na anafanya vizuri. Kwa hiyo chukua mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza mechi, sio wewe mchezaji unachukua mchezaji anakaa benchi, afu yule ambaye ulimwacha ambaye yupo ndani ya klabu ndio kwa mchezaji wa kwanza mpaka mwisho kwenye klabu. Kuna maana gani kumchukua mchezaji mwingine?
Simba walimwacha Jonas Mkude ambaye tumemwona jana anaishangaza Afrika Kusini. Tumeona Young Africans wanamtumia vilivyo. Simba walifeli wapi kummiliki Jonas Mkude akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba?
Jonas Mkude mchezaji wa kawaida tu. Sema amekutana na Yanga ambayo ina performance nzuri, sababu Yanga ya msimu uliopita, Yanga ya msimu huu ina performance nzuri sana. Na hata mechi ya jana ukiangalia wamejitahidi, kwa sababu Yanga jana hawakushambulia sana, walikuwa wanazuia njia za Mamelodi kuja kuwafunga Yanga. Wangefungua njia wangefunga goli nyingi Yanga. Waliwaheshimu Mamelodi, wakafunga njia ili waweze kushambulia kwa kushtukiza, na ndio maana wakapata ile goli kwa kushtukiza. Likakataliwa. Walipata kwa kushtukiza vile vile. Hawakucheza mpira kama wacheza Mamelodi wao kuja kwa Yanga. Kwa hiyo Mkude ameingia sehemu tayari kuna movement nzuri. Tofauti angekuta pale Yanga kuna movement mbovu, hata usingemsikia Mkude leo.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, wewe ambaye unatutazama kwa mara ya kwanza, tunazungumza hapa juu ya swala zima la kutolewa kwa timu za Tanzania. Upande wa Young Africans ni vilio kule Jangwani, vile vile kule Msimbazi nako ni vilio, kwa sababu hakuna timu hata moja ambayo inaleta matumaini Tanzania kwa kuvuka hatua ya robo finali kwenda hatua nusu finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa msimu ujao nao unakuja. Msimu huu vile vile kuna kombe la African Football League, vile vile kuna kombe la CAF Champions League. Itaangaliwa na timu zipi zitamaliza kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania NBC Premier League. Unavyoona wewe, kuna ulazima sasa wa mabosi wa timu, kwa maana hapa namzungumzia GSM pamoja na Mohamed Dewji, kuongeza pesa ama kuvunja mikataba wa wachezaji ambao wabovu watupiliwe mbali na wasajili wachezaji ambao wanaeleweka. Hilo jambo unafikiri linawezekana?
Kwa tulikofikia sasa, kwanza kuzingatia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetoa kipaumbele sana kwenye vilabu vyetu. Vimetoa ushirikiano mkubwa na chama cha soka cha Tanzania. Ina maana hadi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama yetu Samia Suluhu ametoa milioni, mpaka amefika kutoa milioni 10 kila goli la kwenda robo finali kwenda nusu finali. Kakubali kutoa hela hiyo, ina maana ya Simba na Yanga. Kwa hiyo hata wale wadhamini wetu GSM na mwenzie Mo Dewji upande wa Simba na Yanga, wao wanatakiwa sasa hivi wajitathmini. Wakishindwa watakuja wengine wenye uwezo wa kuwekeza pale Simba na Yanga. Sababu Simba na Yanga ni vilabu vya wanachama, sio vilabu vya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo leo yuko Mo, kesho atakuwa mwingine. Leo yuko GSM, kesho atakuwa mwingine. Kwa hiyo tuwaombe wao haya tunaongea leo wayaangalie. Kwa tunahitaji waweke mizigo tupate timu bora zishindane kina Mamelodi, zishindane kina Al Ahly, then tuchukue ubingwa wa Afrika kwa mara ya kwanza Tanzania tupate.
Unafikiri msimu huu wa 2024-25 kuna uwezekano wa timu ya Tanzania kuvuka hatua robo finali kwenda hatua nusu finali, hatimaye kuingia finali, pengine kuishangaza Afrika na kuchukua kombe kwa mara ya kwanza la CAF Champions League?
Tunaweza, kwa sababu hata Yanga jana tungekuwa na striker force, mfano kama Mayele angekuwa naye Yanga jana, wangepata goli zuri tu jana. Achana lile simekataliwa, wangepiga lingine. Tuone Viala ikatae. Piga goli kwenye 18, afu Viala ikatae. Lakini wamekataa lile, hatukuwa na uwezo wa kutafuta goli lingine. Ina maana hatuna striker force wa kutafuta goli, hatuna. Kwa hiyo kazi ya Yanga sasa pale ni kutafuta striker force, wapate wawili kama design ya Mayele au zaidi ya Mayele, ili aweze kufanya vizuri mwakani klabu bingwa Yanga wanaweza wakawafika na wakachukua, sababu timu nzuri wenyewe umeona.
Tumeona kule Misri, tumemwona Fiston Kalala Mayele amekwenda kwenye kambi ya Simba.
Tumeona Fabrice Ngoma anamwambia Mayele karibu Simba, karibu Simba. Hiyo inamaanisha nini? Au ndo dondoo za dirisha kubwa la usajili la Simba?
Ya, ile unajua kwenye Simba na Yanga hizi timu unaweza kusema upande mmoja kama zinaonyesha kisiasa fulani, upande mmoja cha kitimu. Hivyo vitu vipo. Na Mayele kaenda pale mwenyewe akakwambia ameenda pale kuna mzigo alimtumia, aliletewa na Ngoma, akafuata mzigo wake.
Ah bwana, mpaka mazoezini kufuata mzigo.
Ndio taarifa yeye anasema nilifuata mzigo wangu, ila nimekuja kusalimia na wachezaji, nimeongea na wachezaji kwa sababu tumecheza wote, tunafahamiana, kwa hiyo nimekuja kuwatembelea. Kwa hiyo kama kuna dodoso zote zingine ni kazi ya uongozi wa Simba na Mayele.
Subiri kwanza. Mwaka jana tumeona Simba imeenda kwenda Cairo kule Misri kucheza mchezo wa marudiano dhidi ya Al Ahly pale Cairo. Na Mayele alikuwepo pale Pyramid, lakini hatukumuona alivyofanya juzi, hakuvifanya, hakuvionyesha. Tunaona juzi anavionyesha waziwazi. Anakwenda kwenye kambi ya Simba, anakutana na wachezaji, amekutana na mkurugenzi wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Try Again, wamezungumza, hatujui wamezungumza nini. Baadaye anakwenda mpaka kwenye mazoezi. Unafikiri hiyo ni nini kwa upande wa majirani zao Young Africans? Ni kipigo ama nini? Tena tuzungumzie hapo.
Yaani Mayele mwaka jana alikuwa Yanga. Sasa ni vigumu kuja kwenye wasimu wao. Mwaka huu Mayele haiko Pyramid. Kwa hiyo tofauti Pyramid na Yanga. Hawako against. Kwa hiyo maana alikuwa na uwezo wa kwenda pale na Pyramid hawezi kuwa na wasiwasi na Mayele. Sababu anajua ameenda kuwasalimia jamaa zake, marafiki zake, anacheza nao timu moja Tanzania, kwa hiyo hana shida naye. Kwa hiyo kama kuna sintofahamu ya Mayele na uongozi, hilo ni jambo la kawaida sababu hilo ni mchezaji anatafuta hela. Kwa hiyo kama Simba anaweza kuvunja mkataba kwa Mayele kupitia Pyramid, hawana shida. Shida yake Mayele anataka hela.
Ungekuwa wewe ndo Abdelhak Benchikha unatoa pendekezo kwa mabosi wa Simba Sports Club. Mbele yako kuna masteka wawili, kuna Fiston Kalala Mayele, kuna Prince Dube. Hapo ungemchukua nani ili aweze kufiti kwenye mfumo wa timu yako ya Simba?
Na mimi ningemchukua Mayele kwanza, sababu Mayele ni striker force. Mayele ana hata ingekuwa jana kwenye mechi ya Yanga Mayele angepata goli. Sababu Mayele anajua ku dribble mpira, kuchezea mpira, kuvizia. Yaani Mayele ana style zote. Kwa hiyo tungempata Mayele jana, hata Yanga jana angefika nusu finali.
Za chini chini tunaambiwa kwamba Young Africans inasemekana wameweza kumalizana na Prince Dube. Vipi kwa Mayele? Simba na wenyewe wafanye hivyo, umafia wamchukue Fiston Kalala Mayele kwa ajili ya dirisha kubwa la usajili kujiandaa na msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania na CAF Champions League.
Kwa hali ile kuwepo Simba wanaweza kumchukua Mayele. Kwa hali ile kuwepo wanaweza, sababu washaona tumejetu yani kwa mfano Benchika anajua tuna shida gani. Na Benchika kila siku anasema nina shida na wamaliziaji. Yaani kazi ya Simba ina shida ya wamaliziaji, kazi ya Yanga ina shida ya wamaliziaji. Timu zote mbili. Na ndio maana tumekosa kuingia robo finali, nusu finali kwa sababu hatuna wamaliziaji.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, tulikuwa tukizungumza hapa mrejeo wa kutolewa kwa Simba na Yanga katika mashindano ya CAF Champions League, ambapo Young Africans wao wametolewa kule nchini Afrika ya Kusini dhidi ya klabu ya Mamelodi Sundowns kwenye mikwaju ya penalti, huku Simba wao wakitolewa kule nchini Misri ndani ya jiji la Cairo dhidi ya Al Ahly katika mchezo ambao umepigwa vibaya mno. Yaani Simba jana wamepiga mwingi, lakini bahati mbaya matokeo hayakuwa upande wao. Hapo unarudi pale pale kwenye kauli unasema mpira una matokeo ya kikatili. Mtazamaji wa Mnyasa Media, nikuombe sana wewe ambaye bado hujafanya zoezi zima la kujiunga nasi, nikuombe sana usubscribe channel yetu pendwa ya Mnyasa Media na ubaki nasi hapa hapa mpaka kipindi kijacho.